Habari za wakati huu wapenzi wasikilizaji wa Simulizi Arena. Ni matumaini yangu mnaendelea vizuri, nami pia ninamshukuru Mungu upande wangu niko poa kabisa. Kwa majina yangu ninaitwa Shani Abedi na namba zangu za simu ni 07 44 69 35 25. Mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, nipende kukukaribisha katika stori yetu mpya ambayo inakwenda kwa jina la Sikutegemea. Simulizi ya Sikutegemea inahusu maisha ya mahusiano ya kimapenzi ya msichana Sifuni. Nitanukuu Sifuni anasema, kwa muda mrefu nimekuwa sijajihusisha kwenye mahusiano. Sio kama sina bahati au kwamba sipendi, hapana, lakini imenibidi kufanya hivyo kwa sababu nilihitaji kuwekeza sana nguvu zangu nyingi na muda wangu mwingi, akili pia kwenye mambo mengine ya msingi, mambo ya kutafuta zaidi kuliko mambo ya mahusiano, kwa sababu hata nikiangalia umri wangu bado unaruhusu kufocus na mambo mengine, nizingatie mambo mengine alafu mahusiano yatakuja tu. Sasa anasema wakati miaka ya huko nyuma aliwahi kuwa kwenye mahusiano na kijana anaitwa Daniel. Anasema Daniel alikuwa ni kijana mcha Mungu, japo alikuwa ni mcha Mungu nusu. Wakati mwingine yupo kiimani na wakati mwingine humuelewi, ni kama yupo kidunia. Wamedumu kwenye mahusiano kwa muda wa zaidi ya miezi 8. Mahusiano yalienda vizuri, lakini kitu kimoja kilimshinda kuhusu Daniel ni kwamba hakuwa ana ile dira kamili ya kimaisha. Alikuwa sio mtu ambaye ana ule uelewa wa kwamba anataka kufanya nini. Kwa hiyo walikuwa wamepeana kama space au niseme nafasi, kila mtu akafikirie, akajitafute, aone anataka kufanya nini, aone anataka nini kwenye maisha yake, na ikiwa kama kila mmoja ataona ni sahihi kwa mwenzie, basi mawasiliano yapo, wao bado ni marafiki, kuachana sio uadui. Sifuni anasema muda mwingi ukapita kiasi kwamba nikasahau kabisa kama nilikuwa nina mtu nina miadi naye ya kuja kurudi hapo baadaye ikiwa nitaona ninahitaji tena kujiingiza kwenye mahusiano. Lakini pia hata hivyo haikuwa tu yeye kwamba ndio ana kibali au ana haki ya kuwa kwenye maisha yangu na kwamba siruhusiwi kuwa kwenye mahusiano na mtu mwingine. Hapana, sikuweza kujifunga hivyo. Anasema siku moja wakati nimetoka kazini, mihangaiko yangu ya kila siku, nimechoka, nimefanya vitu vyangu vya nyumbani na sasa nimeshakula, nimepumzika. Napenda sana kutazama michezo ya kuigiza ya nje na ndani pia. Ujumbe mfupi uliingia kwenye simu na kuangalia ni namba ambayo naifahamu kwa sababu sikufuta namba. Niliamini kabisa kuna siku atarudi. Alikuwa ni Daniel. Na alichangamka tuseme, au aliingiwa shauku anavyodai ya kuona ile namba, kwa sababu bado anahisia na kijana, bado anampenda. Ni mwanaume ambaye ametokea kumwamini, ni sampuli ya mwanaume ambaye anatamani kuwa naye, japokuwa kuna madhaifu kidogo tu. Sifuni anasema Daniel alimtaka kwamba wakutane kwa sababu ameshafikiria, ni muda mrefu umepita na ameshajua ni nini anakitaka kwenye maisha yake. Kwa hiyo alihitaji wakutane ili wawekane wazi, kila mmoja akaseme anataka nini. Sio muda tena wa maigizo, sio muda tena wa kuchezeana michezo ya akili, sio muda wa kuletana tu maneno pasipo vitendo, bali ni muda wa kufanya kweli, kwa sababu they are not getting younger, sio kama wanarudi utotoni, ni umri unazidi kwenda. Kwa hiyo Sifuni anasema siku iliyofuata ndio ilikuwa siku ambayo wamekubaliana kukutana. Alimtaka aende akalale kwake kabisa, lakini anasema sinaga desturi hiyo mpaka nitakapoona kweli huyu ni mtu ambaye ninaweza nikamwamini, tuseme kwamba ninaweza nikawa nampa muda wangu mwingi kiasi hicho, kwa sababu muda mwingi natamani kukaa mwenyewe, nina mambo mengi ambayo unahitaji kuya process, kuyafikiria kwenye maisha yangu. Sifuni anasema tukakutana na ana tabia ya kuniambia make yourself comfortable, uwe huru, hapa kwangu ni kwako.
Kwa hiyo kutokana na pilika pilika nyingi barabarani, jua kali mjini, nilihitaji kwenda kujimwagia maji. Lakini kitendo tu cha kuvua nguo, kijana akanivaa. Hata nilipombembeleza, kuongea kistaarabu, kumuelekeza kwamba ninahisi uchovu kutokana na safari, ninahisi nimeloa sana jasho, nyingine zilikauka zikaja nyingine, kwa hiyo nitahitaji kujimwagia maji. Kijana bado alikataa. Anasema huwa nina hali fulani ya kukasirika haraka, lakini kwa wakati huo nikaona wacha ipite, tufunike kombe mwanaharamu apite. Wakati mwingine tupoe kidogo, tuwape watu wengine nafasi tuone inaendaje. Sifuna anasema nilidhani swala la kufanya naye tendo la ndoa lingechukua muda mfupi na kwamba ningeenda kuoga kama nilivyokuwa nimetaka. Lakini haikuwa hivyo. Lilikuwa ni jambo ambalo liliendelea na kuendelea mpaka ikafika wakati nikachoka, ikawa kwamba siwezi tena, kiasi kwamba nikakasirika. Na hata nilipojaribu kumtoa mwilini mwangu ilikuwa ni ngumu, kwa sababu kijana alikuwa na nguvu sana kiasi kwamba ananishika mpaka anatetemeka, akidai amenimisi na ananipenda sana. Anasema ulifika wakati nikawa sifanyi chochote, nipo tu pale kitandani, na alihisi kabisa kwamba amenikasirisha. Akatoka mwilini mwangu na kukaa pembeni. Akaanza kuniomba msamaha kwamba mpenzi wangu, naomba unisamee, unajua ni muda mrefu sijakuona, na muda wote huo niwe tu muwazi, sijakutana na mwanamke yoyote. Kwa hiyo ndio maana kimetokea hiki kilichotokea, lakini usije ukahisi bado nina zile tabia za wakati ule za kutokukusikiliza wewe, zile imani za kijinga kwamba mwanamke ni chombo cha starehe, ni mwanamke ni chombo cha kumsikiliza tu mwanaume kama nilivyokuwa nataka zamani. Hapana, nimebadilika. Hii ilikuwa tu ni hali ya kukumisi. Sikumjibu chochote. Anaendelea Sifuni. Anasema niliingia bafuni kuoga baada ya yeye kuniwekea maji, na niliporudi bado nilikuwa nina ile hasira. Ajabu yake hata niliporudi bado akawa na hali ile ile ya kutaka aendelee tena. Nikamwambia sitaweza, ninataka kurudi kwangu, nishaona hapa hapa nifai tena. Sifuna anasema kijana kabla hayo yote hayajatokea alimwambia kwamba ameomba ruhusa kazini. Alikuwa ana shift ya kuingia usiku kwa sababu ni mhudumu katika moja ya mgahawa mdogo mjini. Kwa hiyo alikuwa ameomba asiingie huo usiku ili kwamba kama ikiwezekana huo usiku wautumie pamoja. Lakini aliposema anataka kwenda nyumbani, ghafla kijana alikasirika na kuanza kudai kwamba hata yeye amepata wito wa ghafla, kwa hiyo inabidi aende kazini na inambidi aondoke mara hiyo asije akachelewa mwendo kasi. Sifuna anasema mimi binafsi yangu nilishangaa kwa sababu ni tofauti kabisa na makubaliano yaliyokuwepo mwanzo. Pamoja na kwamba uliomba ruhusa na kwamba sitalala hapa, mimi kukataa kuendelea kufanya tendo la ndoa na wewe haimaanishi unikasirikie, kwa sababu huu ni mwili, mimi ni binadamu kama wewe, ninachoka. Wewe ni mwanaume sawa, lakini haimaanishi niwe na kusikiliza kwa kila kitu, haimaanishi niwe na kufuata wewe kwa kila kitu. Furaha yangu mimi utajali saa ngapi? Mbona mimi nimejali furaha yako mara ya kwanza? Nimekubali nifanye hiki kitu na wewe kabla ya kwenda kuoga, and I was okay with it. Japokuwa umenikwaza, lakini saa hii nimepoa. Sifuna anasema kijana hakuwa tayari kumsikiliza tena. Alichodai ni kwamba wewe tabia zako hazijabadilika, upo vile vile kama zamani. Ni tunafanya tu kidogo alafu unasema umechoka. Yaani watu mliosoma sijui mkoje, mna mipaka ya kijinga sana. Mimi kama nilivyokuambia nimeitwa kazini. Kwa hiyo kama vipi nikuache hapa, utaweka funguo, utaniambia ulipoweka, au kama vipi basi tuondoke wote. Unless otherwise upo tayari tuendelee. Sifuna anasema mimi nilitegemea tunaenda kufanya maongezi, kila mmoja kumwambia mwenzie anachokitaka. Kwa hiyo anasema Daniel, kabla sijaondoka hapa nahitaji kuweka kitu kimoja Kiwe wazi and clear. Natamani sana ujue mambo ambayo nayatamani kwenye mahusiano yangu, vitu ambavyo ninatamani kwa mwanaume wangu. Alafu ukishajua nitatamani na wewe uniambie ni nini haswa unataka kutoka kwangu. Kijana akamwambia, huku naendelea kuvaa haraka haraka, uniambie hicho unachotaka kuniambia. Sifuna anasema nikaanza kumueleza vitu ambavyo mimi ninavitaka kwenye mahusiano kwa wakati huu. Ninamtaka mwanaume ambaye yuko serious, anajua nini anafanya. Ninamtaka mwanaume mcha Mungu ambaye hata nitenga mbali na Mungu wangu, ambaye hata iharibu imani yangu. Ninamtaka mwanaume ambaye atakuwa ni sapoti na sio chanzo cha mawazo na kukosa raha. Mwanaume ambaye atakuwa rafiki kwangu, mwanaume atakayenielewa. Na kama nisipompata huyo, basi hakuna haja, ni bora nikakaa mwenyewe. Sifuna anasema kijana akamwitikia, aha, okay, sawa. Na mimi ninamtaka mwanamke ambaye yupo tayari kunielewa mimi na kuyachukua madhaifu yangu kama yalivyo, kwa sababu hata mimi nitayachukua madhaifu yake kama yalivyo. Mambo hayakuisha vizuri. Ikabidi aondoke, na njia nzima alitumia muda mwingi barabarani akifikiria kilichotoka kutokea. Anasema nikapanga kuto kumtafuta, nikapanga kuendelea na maisha yangu. Katika vitu ambavyo sipendi ni kujiweka katika hali ambayo inabidi nijitetee dhidi ya nafsi yangu. Nina tabia ya kujiuliza maswali mengi. Kwa mfano, nikaanza kujiuliza, kwa nini uliruhusu aendelee wakati ambapo ulikuwa umechoka? Na kitu kimoja kabla nisahau, Sifuni anasema aliniahidi kwamba ilikuwa ni kama swali kwamba anitumie nauli niende kwake au nitumie nauli yangu kufika kwake, alafu wakati wa kurudi atanirudishia pesa yangu. Ajabu yake, wakati wa kuondoka alitoa 2450 kama nauli ambayo nilitumia kuiendea na kurudia ndiyo hiyo hiyo, kitu ambacho hakikuwa kweli kabisa. Nilitumia zaidi ya 5,000 kwa sababu niliamini ninakwenda kwa mpenzi wangu, kwa mtu ambaye nimemmisi, mtu ambaye ninatamani kuishi naye tena, ninatamani kufanya naye maisha tena, ninatamani tufike mbali. Kwa hiyo nilikuwa nimejipa raha kidogo siku hiyo, nikasema nisipande daladala, nichukue bajaji kutoka nyumbani mpaka kituo cha bajaji, nipande bodaboda, nisitembee kwa miguu. Niliandaa iwe siku ya furaha ili nikifika pale niwe na hali nzuri, niwe na furaha, nimfurahie. Lakini mwisho siku ananipa nauli ambayo hata mimi sielewi. Sikusema mengi. Sifuna anasema maisha yangu yakaendelea kama kawaida na taratibu nilikuwa nimeshaanza kumtoa kwenye mahesabu. Lakini akanitafuta tena. Alinitafuta kwenye mtandao wa WhatsApp, akanitumia voice note akiniambia nimsamehe kwa kile kitu ambacho kilitokea. Zilikuwa ni hasira kutokana na msukumo wa hisia alizokuwa nazo. Inatokea kwa kila mwanaume pale anapokuwa ana hamu na mwanamke wake, alafu mwanamke wake anashindwa kumtimizia mahitaji yake. Kuna hali fulani ya kuumia, kujiuliza. Kwa hiyo mchanganyiko wa hayo mambo yote ndio ukampelekea yeye kuwa kwenye ile hali aliyokuwa nayo. Nikamsikiliza sana, aliongea mambo mengi na kuomba nafasi nyingine ya kukutana tena. Nikakubali kuonana naye tena. Kwa hiyo nikafunga safari siku nyingine ambayo ilikuwa ni weekend kama kawaida, ndio siku ambazo napata nafasi, siku ya Jumapili. Tukakutana kweli. Nilitamani sana awe na wazo tofauti kwamba isiwe tu siku zote ni nyumbani kwake, tukutane hata maeneo mengine. Wazungu wanasema a date. Tukaongelee sehemu nyingine, tukafurahie vyakula, tukafurahie vinywaji pamoja na maongezi ya taratibu. Lakini tangu nimemfahamu Daniel, siku zote yeye hana hela, siku zote yeye hana pesa za kufanya dates, za kufanya hiyo mikutano midogo midogo ya kimahusiano hana. Na kila siku kuwa mtu ahadi kwamba Maisha yangu yapo mbioni kukaa vizuri. Yakikaa tu fresh, wewe utaishi maisha ambayo unayataka. Hata mimi binafsi yangu sipendi mwanamke wangu ateseke. Hizo zilikuwa ni moja ya sera ambazo tayari nilikuwa nimeshaanza kuzizoea masikioni mwangu. Kusema ukweli, kiasi chake niliamini, na niliamini kwamba maybe labda kuna siku mambo yatakaa sawa na mimi nitafurahia penzi letu. Itakuwa ni yale mahusiano ambayo kila siku ninayatengenezea taswira, tutakuwa tunaenda maeneo ya kitalii kufurahi, tutakuwa na watoto, itakuwa ni familia fulani hivi ya kizungu. Sifuni anasema nilifika kwake, alidai kwamba amenipikia chakula ambacho ninakipenda. Na pia alisema anahisi homa, kwa hiyo itafaa kama nikienda kumpa company anaweza akajisikia vizuri. Sifuni anasema nilipofika pale, chakula ambacho alikuwa anasema ndicho ninachokipenda hakikuwa hicho, kwa sababu niliukuta ugali ambao umepoa usiokuwa na mboga. Akadai kwamba walikuwepo washikaji zake, walikula pamoja, mboga wameimaliza. Sifuni anasema sikutaka kujaji lolote, sikutaka kutoa hukumu, ndio kwanza nimefika, sikutaka mambo yawe mengi. Mimi ni mtu mtulivu, ni mtu ambaye ninapenda kumsoma mtu na kuelewa hali ya mtu kabla niongee lolote. Sifuni anaendelea kusema nilikaa chini kwa sababu alikuwa ameniita kwa mazungumzo. Lakini kama kawaida akanifuata pale nilipokuwa nimekaa, akaanza kunishikashika, anataka kwamba tufanye tendo la ndoa wakati ule. Amenimisi sana na ananipenda sana. Alisema, yani Sifuni, mimi nikikuona, niseme tu ukweli, ninashindwa kujizuia. Ni kama system zangu zote zinazima data, na wewe ndio unakuwa kitu pekee ambacho kinaendelea kwenye ubongo wangu. Ninatamani kukushika kila wakati, natamani kukukiss, natamani kuwa faragha na wewe wakati wote. Nikamwambia, Daniel, utanisamehe, leo hakitatokea chochote mpaka tumezungumza. Aliniambia tunao wakati, kwa sababu leo sio siku yangu ya kuingia kazini usiku, nitaingia mchana kesho, kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Tufanye kwanza hivi saa hii. Unajua hatujaonana muda mrefu, kwanza mara ya mwisho tumeishia kwa ubaya. I want to make up to you. Nataka kufuta makosa yangu, nataka kukupa penzi ambalo siku zote unataka. Najua kitu unachotaka. Najua unatamani closure, unatamani mtu akukumbatia sana kuliko kufanya mapenzi sana. Na kuelewa Sifuni mpenzi wangu. Na leo ndio kitu ambacho ninataka nikupe. Nataka tufanye penzi taratibu, romance kwa wingi. Nataka ujihisi yule mwanamke ambaye umetamani kuhisi kila siku. Nataka uwe na furaha, sipendi uwe na hali ya majuto kuwa na mimi ama kunifahamu mimi au ujutie kufika hapa. Hilo sio lengo langu. Ni mtu ambaye ninampenda. Sijitetei kwamba hiyo ndio sababu ambayo ilinifanya nikubali kufanya hivyo kwa wakati ule, lakini ile hali ya kunishikashika hapa na pale na maneno mazuri, nikajikuta na mimi nimekubali kufanya kitu ambacho anataka. Nilitegemea kupata kile kitu ambacho alikuwa ameniambia, lakini kwa mara nyingine tena ikawa ni ile ile hali ya kipindi kile, siku chache za nyuma ambazo tuliishia kwa ugomvi. Ilikuwa ni kitu cha mwendelezo. Alitaka tena na tena na tena. Nakumbuka nilimjulisha kwamba nitamhitaji amwage nje kwa sababu nipo siku za hatari. Lakini ajabu yake alipomaliza kabisa akaniambia, utanisamee mpenzi wangu, nimeshindwa. Kwa hiyo mimi nitakupa kiasi cha pesa. Nimesikia kuna vidonge huwa mnatumia ambavyo vinazuia mimba kutungwa. Nitakuomba kwa leo ukatumie hivyo. Siku nyingine nitajitahidi kuwa makini na kukutanguliza wewe kwanza. Sifuni anasema mpaka hapo tu Tayari alikuwa ameshanikwaza mpaka mwisho. Kama ni koki ya hasira ilikuwa imefunguliwa mpaka mwisho. Yaani moyo wangu ulikuwa unachemka na kutokota sana. Kama hasira ingekuwa ni volkano, basi siku hiyo ningelipuka. Nilishindwa kumuelewa kabisa anatafuta nini kwenye maisha yangu. Nikaamua kutulia, nisifanye chochote ili nione mwisho wa haya yote leo ni upi. Anasema nikakaa pembeni huku mawazo yanagongana ya kwamba niendelee kuwepo hapa ama niondoke. Sifuni anasema Daniel akaanza kuhaha kwamba nikakununulie mboga ama nikakununulie viazi ama nikuletee biskuti na juice ama you are okay nisikuletee chochote, umekula nyumbani. Anasema nikabaki na mshangaa, nashindwa kumsoma huyu ana matatizo gani. Nikamwambia mimi niko sawa, sitamani kula chochote. Natamani tu uniambie hicho ambacho umesema leo unatamani kuongea na mimi. Nataka uniambie Daniel, ni kitu gani unataka kutoka kwangu, kutoka kwenye haya mahusiano, kwenye maisha yangu, nini hasa unatafuta ndani yangu? Sifuni anasema Daniel akamueleza kwamba najua una maswali mengi kuhusu uelekeo wa mahusiano yetu. Kusema kweli hata mimi sio mpenzi wa kukaa kwenye mahusiano ambayo hayana dira, hayana mwelekeo. Ndio maana nimekuita hapa ili nikuelekeze. Sifuni mpenzi wangu, mimi mpaka sasa hivi kuna project ambayo naifanya. Ni project ya online, naifanya na rafiki yangu. Itachukua muda mrefu kukamilika, lakini itakapokamilika ni kitu kizuri sana, ni kitu kikubwa mno. Mimi ni mtu mzito mpaka saa hii ninapoongea na wewe. Kitu ambacho nakifanya kinahusu mambo ya finance. Naposema finance, mpenzi wangu, namaanisha pesa. Siwezi kukuelezea kwa kina kwa sababu hautoelewa, lakini jua kwamba upo na mtu ambaye anafanya kitu ambacho anakielewa. Nimesoma technology kama unavyojua, nimesoma sana hesabu. Ni kitu ambacho ninakipenda, ni kitu ambacho nina imani nacho. Lakini kwa sasa nivumilie. Nimejishikiza sehemu kidogo na sukuma sukuma maisha. Si unajua mpenzi wangu. Sifuni akamwambia iko sicho ambacho nimejia hapa. Najua mwanaume lazima utafute. Ninachotaka hasa kujua haya mahusiano ni nini? Tupo kwenye relationship ama tupo kwenye situationship? Sifuni anasema kijana akacheka kwanza. Alafu akamwambia unajua babe, mimi kuongea wewe umekaa kwenye kiti, mimi nimekaa kitandani. Mimi naona kama mazungumzo yana collide. Wewe upo clockwise, mimi nakuwa anti clockwise. Kwa nini usishuke hapa kitandani? Tukae, tuongee. Mimi nadhani hapo tutaelewana kuliko ulivyokaa hivyo mbali. Sifuni anasema nilielewa kwamba bado anataka tuendelee kufanya mapenzi, pamoja na kwamba tayari tumekwisha kugombana na kufarakana, na anaona kabisa sifurahii, hata mazungumzo nikawa naona hayana kichwa wala miguu, hakuna kitu ambacho anaongea kinaleta maana wala mantiki. Sifuni anasema niliamua kuwa muwazi tena, nikamwambia unajua Daniel, mimi sio yule binti mdogo wa miaka ya nyuma uliyekuwa ukinidanganya kwa maneno na kunizunguka zunguka ili mradi tu upate njia ya kulala na mimi tena. Nimekuwa najitambua. Kwa hiyo kama hauta make your point now, hautaongea kitu kikaeleweka saa hii, naomba unifungulie mlango niondoke. Mimi siwezi kuendelea kupoteza wakati hapa. Wanaume wako wengi, wanawake wako wengi. Tafuta sampuli ya mwanamke ambaye unaitaka, mwanamke wa kumpumbaza kwa maneno na sera ambazo hazieleweki. Mimi siko hivyo Daniel. Kama unavyoona ninajishughulisha. Ninajua kutafuta ni nini. Ninamjua mtafutaji nikimuona kwa mara ya kwanza. Na wewe sio mtafutaji. Sio mwanaume ninayemtaka. Wewe ni muongo muongo. Sifuni anasema kijana akaanza kujitetea kwamba hapana, sio hivyo. Ni kwamba tu hujanisikiliza vizuri. Unajua natamani mambo yabadilike, natamani Yaani hujui tu vitu ambavyo natamani. Natamani vitu vingi. Akamwambia sawa, siku zote umekuwa ni mtu ambaye unatamani, lakini hivi sivyo ambavyo mimi nataka. Sifuni anasema maongezi yakawa marefu, lakini mpaka yanaisha sikuelewa tunaongelea nini. Nikaamua kwamba niondoke, na kwa mara nyingine tena akaniambia amepata ujumbe, sio kazini, lakini kuna jamaa yake anamiliki iPhone, lakini anataka kufanya kazi na hiyo kazi itamuhitaji kutumia Android. Kwa hiyo aende wakabadilishane simu, yeye akampe ile Android yake, kisha mshikaji wake ampe iPhone aitumie kwa muda. Akanikimbiza kimbiza sana kuoga, kuvaa, kwamba nitoke. Sifuni anasema wakati nipo barabarani nikajiambia kwamba leo kwa muda mrefu nimedanganywa, lakini leo ndio mara ya mwisho. Nimechoka mahusiano ambayo yanaendeshwa na upepo. Mwanaume ananitafuta akinimisi, nikienda tunaishia kugombana. Nitakapoenda tena sio kama anaomba msamaha kwa makosa aliyoyafanya nyuma, bali anatafuta namna ya kuniingia tena kimaneno. Nilitulia kwenye daladala nikiwa na mawazo sana. Lakini leo nauli alirudisha kama nauli ambayo nilikuwa nimetumia, shilingi 5,000. Natamani mwanaume ambaye hata kama hana kipato lakini anaijua thamani yangu. Anajua mwanamke anahitaji nini. Asinipe vingi, asinipe vikubwa. Lakini hata akaniambia, mpenzi wangu, ninakupa hii hapa hela ya nauli, lakini ninakupa na hii ya mikate yenu ya kike utakapofika kwenye siku zako. Hiyo pekee ingenipa faraja. Natamani mwanaume ambaye ni supportive, mwanaume ambaye ataleta tofauti, kwamba niseme nina mtu lakini ninaishi maisha ambayo sihisi usaidizi wake ama uwepo wake. Zaidi uwepo wake ninauhisi inapotokea tension, anapoleta mtikisiko ndo nasema hivi kumbe nipo kwenye mahusiano na huyu mtu. Na hiyo ilikuwa ni kitu ambayo sifurahii. Sifuni anasema nikaendelea na maisha yangu, sikutaka kumwaza tena. Nikabadilisha jina lake kwenye simu yangu, nikaweka alama ya viulizo viwili na mishangao miwili. Sikujua hata nimuite nani tena, hata jina lake la Daniel nikaona halina maana. Sifuni anasema siku zikaendelea kwenda, nikamsahau kabisa. Lakini usiku mmoja, katikati kabisa ya usiku wa manane, simu yangu iliita. Sikuangalia hata ni nani, nikaipokea. Alikuwa ni Daniel. Sifuni anasema kijana alikuwa anadai kwamba haelewi mahusiano yao yameishaje na anaomba nafasi nyingine ya kurekebisha. Lakini sikuwa tayari. Nikamwambia kwamba nimechoka sana, ni usiku mzito, usiku mrefu, na kesho pia nina siku ndefu nahitaji kupumzika. Sifuni anasema haikuishia hapo, usumbufu ukawa ni kitu endelevu. Ananitumia jumbe za kunitaka kukutana, saa nyingine ananilaumu mimi, lakini mimi nikawa nishaelewa ni nini hasa nataka kwenye mahusiano. Kwa hiyo sikuona haja ya kuendelea na hayo mahusiano. Na mpaka sasa sijampata mtu ambaye nitasema kweli huyu ananifaa. Bado nimeamua kuwekeza nguvu zangu, akili yangu na muda wangu kwenye kutengeneza maisha yangu, kwa sababu nina ndugu zangu wanaonitegemea, na nikisema niendelee kupoteza vitu vyangu, resources zangu kwenye mambo ya mahusiano ambayo kila nikiyajenga yanabomolewa, hakuna maana. Ninaamini utafika wakati atakuja huyu ambaye ninatamani aje. Naam, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, hiyo ndio simulizi yetu ya dada Sifuni, na hapo tunakuwa tumefika mwisho. Lakini nikukaribishe kutoa maoni yako, mtazamo. Wewe unaona kati ya hao wawili nani mwenye tatizo? Ungemshauri dada yetu Sifuni afanye nini?
Ungemshauri kaka yetu Daniel afanye nini? Tatizo lake haswa ni nini? Pia usisahau kumkaribisha rafiki, ndugu na jamaa ili kwamba na wao waweze kupata burudani kama ambazo wamezipata wewe, waweze kujifunza mambo mengi, waweze kuzidi kuungana na sisi katika simulizi zinazofuata. Lakini pia nakukumbusha tena kusubscribe kwenye chaneli yetu. Ulikuwa nami msimuliaji wako Shani Abedi. Naachia tena nambari zangu za simu ni 0744 69 35 25. Nikukaribishe tena na tena na tena. Chao.